Ahmed, habari yako?
Safi tu, habari ya kwako?
Salama kabisa. Labda uniambie kwa namna ambavyo ulivyotizama mchezo huu wa leo.
Ya, mchezo haukuwa mzuri kwa upande wetu, hatukucheza vizuri, hatukufanya vizuri katika mchezo wa leo. Tulikuwa very down. KMC walikuwa bora sana hii leo, waliweza kutudominate, walikuwa na spirit kubwa, walikuwa na motivation kubwa, walikuwa wanakimbia kuzidi sisi, walikuwa na hamu kubwa ya kucheza mpira kuliko sisi. Kwa ufupi ni kwamba hii leo wapinzani wetu walikuwa bora zaidi ya sisi. Simba hii leo hiki ambacho tumekipata unaweza kusema kimestahili ama tulistahili kibaya zaidi, kwa sababu hatukucheza vizuri hata kidogo. Sio Simba ambayo ungetegemea kuiona ikicheza namna hii kuanzia dakika mwanzo, baada tu ya kupata bao la Moses Phiri, lakini ukaona kuanzia pale timu haikuwa tena kwenye shape yake. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba tumepata kile ambacho tumestahili kulingana na mchezo wa leo. Inaumiza, tulitaraji kupata ushindi ili tuendeleze dominance yetu, lakini haijakuwa hivyo. Tumepata sare na mshukuru Mwenyezi Mungu. It's a football.
Mashabiki wameonekana kulalamika, wameonekana kama vile hawajafurahishwa na hiki ambacho kimetokea leo, na anasema kwamba kama leo imekuwa ni hivi, tukikutana na Nyasa Big Bullet mashindano ya kimataifa huko itakuwaje?
Ya, wana haki yao, wana haki ya kulalamika tena zaidi ya hapo, wanastahili kulalamika zaidi. Mpira wa leo hauridhishi hata kidogo na haufurahishi hata kidogo. Hakuna shabiki anaweza akatoka akasema ameridhika. Unajua kuna wakati unaweza ukapata sare ama ukafungwa, lakini ukawa umeona kwamba my team kuna kitu imefanya, lakini hii leo naona kabisa tulitawaliwa. Simba sio timu ya kutawaliwa na KMC. Kwa hiyo mashabiki wana haki ya kulalamika, ni haki yao kulalamika, ni haki yao kuhuzunika. Hatujawatendea haki.
Unahisi changamoto ilikuwa ni nini mpaka leo Simba wameshindwa kuondoka na alama tatu hapa?
Labda tuseme ubora wa KMC unaweza ukawa umeamua matokeo. Kwa upande wetu kama ambavyo nimesema, hatukuwa vizuri hata kidogo. Spirit wise, technical wise, hatukuwa sawa hata kidogo. Kwa hiyo nadhani tatizo lilikuwa timu nzima hatukuwa kwenye ubora wetu hii leo.
Mna kibarua kizito, mnakwenda katika ligi mabingwa Afrika, mnakwenda kukutana na Nyasa Big Bullet. Labda utupe ratiba iko vipi?
Ya, mechi ni tarehe 10 pale Malawi, Lilongwe. Ni mechi muhimu kwa upande wetu na kwa mashabiki wetu wanaweza kawa wamevunjika moyo kama KMC tu, timu ambayo tangu imepanda daraja hawajawahi hata kutufunga, halafu leo wanatusumbua namna hii, itakuwaje weekend ijayo kama na Jumamosi? Lakini haya imepita, focus yetu ni kuelekea mchezo unaofuata. Tunaamini kabisa Nyasa Big Bullets ni wazuri, wako kwao, wako nyumbani kwao, lakini kama Simba tunakwenda kuangalia kupambana ni kwa namna gani tunapata matokeo kule kule Malawi. Kwa hiyo safari itakuwa ni kesho alfajiri. Kundi la kwanza la wachezaji pamoja na benchi la ufundi, kundi la pili la viongozi tutaondoka siku ya Ijumaa kuelekea Malawi. Maandalizi yote yamekamilika. Abbas Ali Suleiman, mratibu wa timu, ameshafika Malawi, ameshaandaa taratibu zote. Kwa upande wetu, kwa upande huo wa Malawi, kila kitu kipo kwenye mstari wake.
Tunaondoka na wachezaji wangapi na ni wapi wawepo watakaobaki?
Ya, wachezaji karibia wote wanakwenda kwenye kikosi isipokuwa Joash Onyango, na Josh ni kwa sababu amesharejea kambini, lakini hatosafiri kwa sababu hakuwepo kwenye timu, hakutrain na timu wiki nzima hii. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusafiri na mchezaji ambaye hakuwemo kwenye program ya kikosi. Kwa hiyo wachezaji wote wa Simba tutakuwa nao kasoro Joash Onyango.
Tuzungumza na washabiki wa Simba sasa.
Kwanza poleni sana mashabiki wa Simba, nafahamu ni kwa namna gani mmekuwa disappointed. Niseme tu matokeo haya yamemdisappoint kila mtu, yamemfedhehesha kila mtu, yamemhuzunisha kila mtu. Si aina ya matokeo ambayo tunahitaji hasa kipindi hiki. Tunahitaji kupata ushindi zaidi, lakini bahati mbaya hatujaupata huo ushindi, inaumiza. Tulitaraji kushinda hii leo kwa sababu tumetazama wapinzani wetu wa jana wamedrop pointi 2. Kwa hiyo ilikuwa ni muda wa sisi kucapitalize, kuchukua point 3 za leo, tufikishe alama 9, tuwapite wale ambao tunashindana nao kwa gap la pointi 2. Haijakuwa hivyo, tumeishia kwa kufanana. Kwa hiyo mimi niseme tu imewaumiza sana mashabiki wa Simba. Ninafahamu ni kwa namna gani wanaumia, maumivu yao ni maumivu yetu, lakini tuyakubali matokeo, tugange yajayo.
Lakini pia anaonyesha mashabiki kama vile wanahitaji kwa uharaka kumuona kocha mpya.
Yes, na sisi vile vile hatuwezi kuendelea kucheza mechi tukiwa hatuna benchi limekamilika, inatumiza. Tunapambana usiku na mchana kutafuta kocha sahihi wa kuja kuinoa timu yetu. Safari hii tunatumia muda mwingi zaidi kuangalia nani atakuja kutufaa, kwa sababu Tayari ligi imeshaanza, kwa hiyo usilete kocha wa kuja kuanza kuunganisha unganisha mipango. Kocha ambaye akifika atawakuta aliowakuta, aunganishe mambo, tuendelee na mapambano. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa spidi kubwa, tunafanya kazi kwa haraka kubwa kutafuta nani atakuja kuchukua mikoba ya kutusaidia huko twendako.
Mmeshaanza kupokea CV lakini?
Yes, CV, simu, unajua dunia ni kijiji, kocha akifukuzwa, kocha akiondoka, kocha akisitishiwa mkataba, dunia nzima inafahamu, na kuna makocha wengi hawana mipango. Kwa hiyo wakishasikia tu bana kuna fursa sehemu fulani, ama kuna makocha mwingine ana timu yake lakini anatamani kuja kufundisha Tanzania, anatamani kuja kufundisha Simba. Kwa hiyo wengi wana hiyo shauku. Kuna simu nyingi tunapokea, lakini tunaangalia nani sahihi wa kuja kuifundisha Simba.
Lakini kikubwa zaidi ambacho sasa hivi mtakiangalia ili asitokee kama yaliyotokea huko nyuma ni kipi kuzingatia kwa kocha?
Ya, unajua wakati mwingine unaweza kocha ukaleta kocha mzuri lakini asifanye vizuri kwa upande wako. Wakati tunamleta Sven Vandenbroeck hakuwa na wasifu wowote Afrika hii. Alikuwa ni assistant coach tu tena huku alikotoka. Lakini amekuja tukampa Simba akafanya wonders sana. Na unaweza kumleta kocha ana CV kutoka hapa mpaka Morogoro lakini bado akashindwa kuperform ndani ya klabu yako. Kwa hiyo sisi tunaangalia zaidi uzoefu kwenye soka la Afrika, tunaangalia CV yake, tunaangalia ubora wake, na baada hapo tutakayeridhika naye tutampa timu.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.